Wakikuyu waliweza kuacha mila, lakini tunaonelea kadri na vile watoto wetu wanakuwa, ni vizuri tuweze kuwaonyesha utamaduni wetu, mila zetu, ndio wakikua wanajua vile wanavyotekeleza maisha yao. Maana pia mila ya Wakikuyu kuna mambo ya wazee, wasichana kuwa wamekuwa wasichana wazima, waweze kufundishwa mapishi, waweze kufundishwa jinsi ya kukaa na familia na mambo ya shule. Hata msichana anaweza kuwa rais na kijana pia anaweza kuwa rais.
Kwa sasa mahali tumejua tumepotea, na ndio tutakuwa tuna organize hata semina za watoto ambazo ni za lugha yetu Kikikuyu. Tunaita wale wamama wazee wako huku, tunawapelekea watoto kama semina. Vile vile tunafanyaga kwenye kanisa, si kumaanisha tutatorokea kanisa, lakini ule utamaduni pia uende sababa na mila zetu.
Tumekuja kusherehekea utamaduni wetu wa Kikuyu. Sisi kama Wakikuyu tunafurahia kuwa Wakikuyu, na ndio sababu tumekuja hapa, ndio tusherehekee na ndio tuweze kuendeleza utamaduni wetu mpaka kwa watoto wetu kama tulivyofunzwa na wazazi wetu.